Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu sana kupitia Dandei TV tuweze kufahamishana vingi ambavyo vinaendelea kuweza ku take over, lakini vitu ambavyo vipo kwenye trend na headlines kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje mipaka ya Bongo. Mbwana Samatta kwenye headlines tena ama kwenye trend tena, na hii ni mara baada ya kuweza kuandika historia nyingine mpya kabisa kwenye timu yake ya Aston Villa ambayo ilikuwa ikicheza ama imecheza na Manchester City. Sasa historia gani mpya ambayo ameiandika Mbwana Ali Samatta katika klabu yake ya Aston Villa? Takufahamisha hapa. Ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na stori nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje mipaka ya Bongo. Simple, click subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Hapa ndo Home of Entertainment, na big story ni kuhusiana na Mbwana Ali Samatta ambaye ameandika, anaweza kusema kwamba historia mpya ama amekuwa sehemu ya historia ya michezo ama kwenye maisha yake ya soka, na baada ya kuweza kufanikiwa kuifikisha timu yake ya Aston Villa katika hatua ya fainali ya kombe la Carabao, na fainali ambayo licha ya wao kuweza kupoteza ama licha ya wao kuweza kufungwa, lakini miongoni mwa wachezaji ama nyota ambao walianza kwenye kikosi hicho na alifunga bao moja la kufutia machozi na limekuwa bao lake la pili kwenye ardhi ya Uingereza ama toka alivyotua katika Uingereza kama sio la tatu, lakini pia ameonyesha mchango mkubwa kwenye timu hiyo ama kwenye kikosi cha Aston Villa licha ya kwamba wamepoteza ama wameshindwa kuweza kuchukua ubingwa wa Carabao Cup. Manchester City ambayo ilikuwa bora zaidi ama wapo kwenye ubora wao, naweza kusema hivyo, na wameifanya Aston Villa kushindwa ama waliifanya Villa kushindwa kabisa kuweza kupata matokeo ya ushindi, huku wakitwaa kombe hilo kwa mara ya tatu mfululizo. Nazungumzia mara ambazo wameshakwisha kuzichukua ama mara ambazo wamechukua Manchester City ubingwa huo, lakini kuanzia mwaka 2014 ama msimu wa 2014 ambako City walianza ama walianzia hapo na baadaye walikuja tena ama walitoa ubingwa wa kombe hilo la Carabao. Je, nikuwekee vizuri hapa, ngoja nikuwekee namna ambavyo imekuwa, na imeonyesha wazi kabisa kwamba kombe hili sasa limekuwa kama la Manchester City hivi, ama Manchester City wameweza kuweza kutawala mara zote ambazo wameshiriki, na mara nyingi ama mara zote naweza kusema kwamba kwa ushiriki wao wamefanikiwa ama wamekuwa na mafanikio makubwa sana. Licha ya wao kuwa kwenye kiwango ama licha ya timu kuwa na kiwango kizuri sana kwa maana ya aina ya wachezaji ambao wanayo, lakini pia namna ambavyo wanaelewana, kwa sababu ni wachezaji ambao wamecheza wakati mmoja ama wamecheza kwa pamoja muda mrefu zaidi na kutengeneza chemistry ambayo kidogo inakuwa ngumu sana kuweza kuifikia baadhi ya timu, na wanapokutana na Manchester City kidogo kumekuwa na ugumu kuweza kupata matokeo ya ushindi. Msimu wa 2014 na msimu wa 2016 pia, lakini walitoa ubingwa msimu wa 2018, alafu 19 na leo 2020 wameweza kutoa. Kwa hiyo ni mara tatu mfululizo, maana yake 2018, 2019, 2020. Mara zote hizo wametoa ubingwa ama ubingwa huo wa Carabao umefanikiwa kuweza kuelekea mitaa ya Manchester pale, lakini City walikuwa kwenye kiwango bora, naweza kusema hivyo, ama walikuwa kwenye mchezo mzuri na kuwapa pressure kubwa Aston Villa ambayo ilijaribu kuweza kupambana, kuweza kuona namna gani ambavyo wangeweza kuweza kuwazuia City, lakini City ambayo ilikuwa ngumu kwa Namna moja ama nyingine. Claudio Bravo alikuwa amesimama golini, lakini Kyle Walker alianza kwa upande wa mabeki, kwa maana alikuwa akicheza upande wa kulia, lakini Zinchenko alianza, Fernandinho pamoja na John Stones ambao walihakikisha idara ya ulinzi haikutwi na dhoruba yoyote ama haishambuliwi na upande wa Aston Villa. Lakini viungo David Silva leo amerejea ama ameanza baada ya kukosa michezo kadhaa hivi, lakini baadaye alikuja akafanyiwa hesabu kwa maana ya kupisha mtu mwingine kuweza kuingia. Lakini Rodrigo ambaye amekuwa kwenye kiwango bora pia kwenye michezo kadhaa ambayo ameichezea klabu ya Manchester City toka alivyosajiliwa na timu hiyo. Ilkay Gundogan kwenye ubora wake kama kawaida, lakini kule mbele alikuwepo Sergio Kun Aguero, Raheem Sterling pamoja na Foden ambao walikuwa wanahakikisha kwamba idara ya ushambuliaji inavuna mabao, na wamefanikiwa kuweza kupachika mabao mawili ama wamefanikiwa kuweza kufunga mabao mawili ambayo yalifungwa na Sergio Kun Aguero ambaye alifunga, lakini pia Rodrigo ambaye alipachika bao kwa upande wa City, huku goli la Aston Villa likifungwa na Mbwana Ali Samatta ambaye ndio aliwafuta machozi, ama hilo ndilo ambalo liliweza kuwapa kifuta machozi, na mchezo umemalizika. Aston Villa amekubali kuweza kupokea kichapo cha mabao 2-1, lakini pia Manchester City amefanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa Carabao Cup. Kwa hiyo ni historia nyingine ambayo ameweza kuiandika. Amekuwa Mtanzania wa kwanza kuweza kuichezea ligi kuu ya nchini Uingereza, hiyo ikapita, lakini akawa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kuweza kufunga bao kwenye ardhi ya Uingereza kwa mara ya kwanza kabisa alipopata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Aston Villa. Lakini leo amekuwa tena mchezaji wa kwanza wa Kitanzania ama ameandikwa kwenye historia kuwa mchezaji pekee kutokea nchini Tanzania ambaye ameshiriki ama amecheza mashindano ya kombe la Carabao. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo bado anaendelea kuweza kutengeneza historia. Maana yake ni kwamba historia ingekuwa nzuri zaidi kama Villa ama Aston Villa angefanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi na kuweza kutoa ubingwa, basi ingekuwa ni kubwa zaidi ama ndo ingekuwa na ukubwa zaidi kwa Mbwana Samatta, lakini bado maana imebaki pale pale kwa sababu ameweza ama anaweza kusema kwamba Aston Villa ameweza, maanake kwenye michuano ama kwenye mashindano kulikuwepo na timu nyingi sana, lakini wao walifanikiwa kuweza kufikia mpaka hatua hiyo ama wamefikia mpaka kucheza fainali. Kwa hiyo haikuwa rahisi ama haikuwa kazi ndogo, na labda mtu anaweza kusema kwamba wangepambana, lakini wamepambana na imeishia hapo, ama nguvu zao zote ambazo wamepambana nazo wameishia kuweza kumfunga City bao 1-2. City ambayo ipo kwenye ubora, naweza kusema hivyo, na kama ambavyo nimekwambia kwa mfululizo ambao wamekuwa wakichukua taji hilo ama wamekuwa wakichukua ubingwa huo, na wengi ama mashabiki na wachambuzi mbalimbali pia walikuwa wakizungumzia kuhusiana na mechi kwa maana ya City ambayo msimu huu inaonekana kwenye ligi kuu ya Uingereza haitaambulia ubingwa kwa maana ya kuchukua taji la msimu wa 19-20. Kwa hiyo wana nguvu zaidi kuelekeza kwenye mashindano mengine kama hivi Carabao ambayo pia walikuwa wameelekeza nguvu zao zote huko na wamefanikiwa kuweza kutoa ubingwa huo, lakini bado wanashiriki kwenye mashindano ya UEFA Champions League na kwenyewe inaonekana kabisa wazi kwamba wamewekeza nguvu nyingi sana huko kwa sababu tayari ligi kuu Uingereza wanaona kabisa kwamba mambo yamekuwa magumu. Liverpool wanaonyesha wazi kabisa kwamba wataenda kuutwaa ubingwa kwa msimu huu wa 19-20. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana ama ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kina ugumu kwa Aston Villa kuweza kupenya ngome ya City na kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Wengi ama Tanzania wamempongeza Mbwana Samatta kwa kufunga bao licha ya timu yake kuweza kushindwa kutoa ubingwa, na baadhi ya Watanzania ambao wamepata nafasi pia walishuhudia mchezo huo live ama moja kwa moja wakiwa uwanjani. Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo watu wameendelea kumsupport ama watu ambavyo wanamsupport Mbwana Ali Samatta kila ambapo Aston Villa inakuwa inacheza. Sasa hivi wanasema kwamba ni watu wamehamia hiyo timu, baadhi ya watu ama mashabiki ambao walikuwa wakizishabikia timu nyingine wamejikuta kwa sababu ya kumsapoti Samatta, basi wameipenda na wenyewe Aston Villa na imewafikisha hapo kwa michuano ya Carabao Cup. Tuendelee kuona kwenye mashindano mengine ikiwemo mashindano ya ligi kuu ambayo wanapambana kuweza kujinasua kuto kushuka daraja kwenye msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani? Lakini pia nikukaribisha uweze kuandika comment za hongera kwa Mbwana Samatta kwa sababu ya kitu kikubwa ambacho anaweza kusema kwamba amekifanya na historia ambayo pia ameweza kuiandika. Alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo utakuwa umeweza kuniandikia ama kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Kwanza utakuwa unafikiwa nazo taarifa hizi kila siku na kila wakati. Kama bado hujajiunga kwa kusubscribe, basi fanya hivyo ili ziweze na kufikia. Lakini kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe, basi nikwambie asante na endelea kuifuatilia Dundee TV. Una kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, sawa, unaweza kugusa kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, yani Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.